Makundi ya kina mama, vijana na watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Migori yamepata msaada kutoka kwa shirika la Umoja wa Mataifa la UNDP ili kujiendeleza. Akisambaza msaada huo, mkewe gavana wa Migori Agnes Ochilo alisema UNDP itashirikiana na wakfu wa Mama Agnes Ochilo na serikali ya kaunti kutafuta wafadhili wa miradi ya maendeleo katika kaunti hiyo.
And we've noted that if UNDP can assist 20 groups, as a foundation we are also challenged. We said we are going to assist 20, I mean another two.
Makundi hayo 22 yalipata msaada wa tangi za maji, hema, viti, vifaranga vya mwezi mmoja na ng'ombe wa maziwa kuwasaidia kuinua maisha yao. Bibi Ochilo alisisitiza kuwa kuzuka kwa ugonjwa wa COVID-19 kulileta changamoto kubwa za kuwafungua watu macho ili kutafuta mbinu mwafaka za kupanga maisha yao, hasa uwekezaji katika biashara na jinsi ya kuziimarisha.
We are happy that this has also served as a reminder for us to reassess our system so that we can know how to respond better to pandemics that may befall us.
Aliongeza kuwa ugonjwa wa COVID-19 uliathiri sana wengi wa wafanyabiashara ndogo, hasa kina mama, vijana na watu wanaoishi na ulemavu.
The county government has already put in place structures to be able to assist all the other counties, all the other sub-counties with using different partners. UNDP specifically handled Suna East.
Mwenyekiti wa watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti ya Migori David Otieno aliwashukuru wafadhili hao akiongeza kuwa msaada huo utawasaidia pakubwa.
Nimechukua nafasi hii kushukuru UNDP pamoja na kaunti yetu, serikali ya kaunti yetu kwa msaada ambao wametusaidia nayo.
Hata hivyo, Otieno alisema ni muhimu kwa wasimamizi wa mpango huo kuhakikisha wanaupanua hadi katika kaunti zingine ndogo kufaidi watu wa maeneo hayo.
Naamini ya kwamba kama mwenyekiti, si Suna East peke yake, ila watatembea kwa kila sub county na watashughulikia wale walemavu wote.
Naye Barack Opio ambaye ni mwenyekiti wa kikundi cha walemavu cha Parnyuka huko Suna Mashariki aliwarai watu wanaoishi na ulemavu katika kaunti hiyo kuunda vikundi vya kusaidia kupata misaada kutoka kwa mashirika ya wafadhili.
Mwambia walemavu wengine watengeneze vikundi ili wanaweza kupata usaidizi kama huu.
Afisa wa mipango maalum katika kaunti ya Migori Starlet Oduor alisisitiza kuwa msaada ulioletwa kwa makundi hayo ni wa manufaa makubwa ili kuwawezesha kuwa watu wa kujitegemea.
Na madhumuni ya huu mkutano ilikuwa ni kuweza kuinua wananchi wetu wa Migori kiuchumi.
Aliongeza kuwa idara yake inaendelea na mipango ya kutambua makundi yanayohitaji misaada katika kaunti hiyo ili kuthibitisha idadi yao kamili na aina ya misaada yanayohitaji.
Tutaangalia maslahi ya walemavu ili tuhakikishe na wao pia wanaishi maisha kama ya wale watu wengine.
Fabian Muya, Runinga ya Undugu.